Na walalamishi kwenye rufaa dhidi ya makamishna wanne wa IEBC walifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu haki na masuala ya kisheria na kutaka jopokazi kuundwa kuwachunguza makamishna hao waliojitenga na matokeo ya kura ya urais kwenye uchaguzi wa mwezi Agosti tarehe 9. Kwenye siku ya pili ya vikao vya kamati hiyo kuhusu rufaa ya kuondolewa kwa wanne hao, walalamishi walisema makamishna hao wakiongozwa na naibu mwenyekiti Juliana Cherera walifanya njama na muungano wa Azimio kwa nia ya kubatilisha uamuzi wa Wakenya wengi kwenye kura ya urais kinyume na kifungu cha 30 cha sheria ya bunge kuhusu IEBC ya mwaka wa 2021.
Wito wa kuondolewa kwa makamishina wanne waliojitenga na matukio ya kura ya urais uliendelea kushamiri mbele ya kamati ya bunge kuhusu haki na masuala ya kisheria inayosikiliza rufaa ya kuondolewa kwa wanne hao. Walalamishi katika rufaa hiyo waliambia kamati hiyo kwenye siku ya pili ya kusikiliza kwake kupendekeza katika ripoti yake kuundwa kwa jopo kazi la kuchunguza makamishna hao ambao ni Juliana Cherera, Irene Masit, Julius Nyagaya na Francis Wanderi. Walalamishi Owuor Stephen Jerry na Jeffrey Langat ambao ni mawakili waliweka paruanja mbele ya kamati hiyo sababu za kuondolewa kwa makamishina hao wa tume ya IEBC.
Therefore, recommend to Parliament that the President do constitute a tribunal to investigate and take evidence as per the law and remove them from office.
The four commissioners defiled the principles of neutrality contrary to Article 81E(4) of the Constitution. They were openly working with one party in the 22 election and thus openly biased. It's untenable to have commissioners who contravene the law and the Constitution, which they swore to abide, to remain in office.
Mawakili hao wanataka naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC Juliana Cherera na makamishna wengine watatu kuwajibika kwa kujaribu kubatilisha uamuzi wa Wakenya kinyume na kanuni za utendakazi na kinyume na kifungu nambari 30 ya sheria kuhusu tume ya IEBC ya mwaka 2011.
We want to know how does that violate, giving a press statement, how does it violate the Constitution and the principles of good governance?
Commissioners gave press statements that tied with the statements that had also been issued by one of the political formations. Which political formation was this? And do you think that there was some kind of synchronizing of what was happening with the commissioners and that particular political formation?
We are here relying on a press conference done by these people outside Bomas of Kenya. A press conference. Where do we separate the truth from the lie?
The four commissioners' conduct, to the extent that they issued strikingly similar statements with a contestant in a presidential election contest, that they were acting as referees over, cast aspersions as to their impartiality in the electoral process that they were supposed to be administering.
The four commissioners were individually and collectively acting as an agent of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party and its associates within the commission. The same is contrary to Section 30 of the IEBC Act 2011.
Siku ya Jumatatu na Jumanne makamishina hao watafika mbele ya kamati hiyo kujitetea na kisha kutoa fursa kwa kamati hiyo kuwasilisha bungeni mstakabali wake kuhusu swala hilo. Iwapo itabainika kwamba kuna kigezo cha kuwatema makamishna hao, rufaa hiyo itawasilishwa kwa rais ambaye atateua jopo kazi. Jopo kazi hilo litajukumika kuwachunguza na kisha kutoa mapendekezo ya mwisho kuhusu hatma ya wanne hao kwa rais ambaye atatekeleza mapendekezo hayo katika muda usiozidi siku 30. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mongai.